Goli la mama, maelekezo ni yale yale kwamba ilikuwa inaanzia robo finali. Ngoja tuombe ushauri kama tunaweza kuanzia kwenye makundi lile goli la mama. Tutaomba mwenye hela zake, akisema sawa basi tutakuja nazo, na Msigwa tuko naye hapa na kibegi chake. Kwa hiyo anytime ikikubaliwa mtaambiwa.
Rasmi Simba imefuzu kwenye hatua ya makundi. Wewe ukiachana na unaibu waziri, pia ni shabiki wa Simba, si tuliona
Umejuaje? Aha.
inajulikana. Umeridhika na kiwango cha Simba kilivyocheza hii leo na mechi ya Power Dynamos waliocheza katika uwanja wa Levy Mwanawasa?
Nilikuwa nimetegemea kiwango kikubwa zaidi, lakini bahati nzuri ni mpira ni mchezo wa makosa, ni mchezo wa matokeo. Kwa hivyo kitu cha msingi kabisa ni kwamba Simba imeingia kwenye hatua ya makundi, na kama unakumbuka mwaka jana Yanga ilipoteza kwenye fainali kikanuni hivi hivi, Simba ilitolewa robo fainali kikanuni hivi hivi. Kwa hivyo sio kitu kipya, ni wakati mwingine kinakuwa chako kinakufeva wewe, wakati mwingine kinakuonea wewe. Kwa hivyo nafikiri Simba tu kuna kazi ya kufanyika. Kama timu always kuna nafasi ya kuimprove na kucheza vizuri zaidi. Lunyasi unajua kama unapigwa mwingi sana huwa, na naamini kwamba mechi zijazo tutaona maajabu makubwa zaidi.
Mheshimiwa, umekiri kwa mara ya kwanza tumepata timu mbili kuingia group stage, lakini historia imeandikwa. Sawa, historia imeandikwa. Jana Clement Mzize Mtanzania anafunga bao la kuwavusha Yanga kwenye group stage. Leo John Raphael Bocco ana scoreboard tena level moja moja Mtanzania. Una neno gani kwa wachezaji wazawa ambao wamekuwa mara nyingi wakipigiwa kelele kuhusiana na kujifunza zaidi kwa wageni?
Swali zuri sana, na naamini haya yanayotokea ni kwa sababu ya vile vile mashindano wanayopata kutoka kwa wachezaji wa kigeni ambao wanacheza kwenye ligi yetu yanafanya viwango vyetu vina improve. Ukipata goli la Mzize, ukipata goli la Bocco na vijana wa Kitanzania na wote tunafahamu, inakuwa inakupa picha kwamba viwango vya mastraika wetu navyo vina improve. Na mimi niwaombe tu kwamba hawa wageni hawako kwa ajili ya kuwanyima nafasi vijana wa Kitanzania wanaocheza mpira, isipokuwa kuwasaidia kuimprove ubora wa ligi yetu na ubora wa viwango vyao pia. Na kama ambavyo mnaona haya yanatokea, kwa hiyo ni ushahidi wa wazi kabisa ya kwamba nafasi ipo, na wakifanya mazoezi, wakijituma zaidi, nafasi zitapatikana.
Mheshimiwa, asante.
Nawashukuru.
Asante sana, tunashukuru.
Asante.